Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tunapoenda kuomba juu ya mnyama alae, maana yake tuweke vizuizi vya wale wanyama, kama ni kujenga uzio. Aya. Unajengwa uzio kwenye shamba ili wanyama wasiingie kwenye shamba lako. Kwa lugha ya Kiingereza kuna kitu kinaitwa setback. Setback maana yake umekaa hapo hapo mahali pamoja, huwezi kusogea. Setback, umekaa mahali pamoja. Unapokuwa setback huwezi kusogea kufika kule kwenye malengo yako, kutimiza mipango yako, na mafanikio utayaona, kwa sababu kuna mahali umekutana na kigingi. Sasa kama huyu kijana aliyepata ajali asingekuwa na pesa, leo angekuwa hayupo barabarani. Mguu kisha kufa, umekufa, unabaki nyumbani, watu wanakukimbia, mpaka mkeo anakukimbia. Siku moja niliwahi kuambia, ukiishiwa, ukifilisika, unaweza ukang'atwa na mbwa wako. Hamjaelewa bado? Hamjaelewa bado? Mmeelewa? Hamjaelewa? Paka tu ukimuita pusi pusi haji. Anajua wewe umefilisika, huna kitu. Mbwa ukifika anaanza kukubwekea. Wakati zamani ulikuwa na uwezo, anaanza kuchezesha mkia, analii, bosi kaja. Ukifika anaanza kukubwekea, unajiuliza sasa mimi mwizi hao? Kabisa kabisa. Unadharauliwa na watoto, unadharauliwa na kila mtu kwa sababu una uwezo, umefilisika. Niliwahi kuwapa mfano mmoja, mtu mmoja simtaji, alikuwa mwasisi wa CCM, TANU na CCM. Alipohama akaenda kwenye chama cha upinzani, kipato kikashuka. Alikuwa amezoea kuwaletea nyama mbwa wake, anawalisha mambo yale ya kuuzwa milioni 4 limbwa limoja tu. Aliposhuka kwenye gari anayasalimia, yanamwangalia, akamng'ata tu chini. Mzee wa watu na kifo kikampelekea hapo. Ukifilisika unaliwa na mbwa wako kabisa. Ulikuwa namuita dogi dogi dogi, pusi pusi, wanakung'ata. Tunaposema mnyama alae ni mahali ambako umekaidi sheria za Mungu au maagizo ya Mungu. Kwa panakuwa hakuna ulinzi, vitu vyako vyote vinapotea, vinaliwa, unapata hasara. Mungu huwa anaruhusu, lakini unaporudi ukakumbuka kwamba yuko alianzisha, Mungu huwa anatengeneza upya. Kuna wimbo tulikuwa tunasema tunaimba, atatengeneza njia kwa ajili yangu. Mungu atatengeneza njia, kama mnaukumbuka. Tulikuwa tunaimba sana, atatengeneza njia kwa ajili yangu. Atatengeneza njia kwa ajili yako baada ya wewe kukubali kurudi ili akuongoze. Watu wengi hatutaki kuongozwa na Mungu, tunataka tujiongoze wenyewe. Haleluya. Usikubali kujiongoza, kubali kuongozwa na Mungu ili asije akaruhusu mnyama wa manyasini. Kitabu cha Malaki sura ya 3, tuanzie mstari wa 7. Tokea siku za baba zenu mmegeukia upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia, ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Kiburi cha uzima. Ukifanikiwa usijisahau, ukipata usijisahau, ukila na kushiba na ukajenga nyumba usimsahau aliyekupa nguvu za kujenga na aliyekupa chakula. Je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ehe, mstari wa 9. Sasa huo ni matatizo, sio ya kwangu, na mimi si usome, utausoma mwenyewe. Si usomi, nyie mtasoma wenyewe, naruka. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagia baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea mnyama. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alae, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Ule mstari wa 12, na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Na ule mstari wa 13, maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana, lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida, na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake, au kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, naam watendao uovu ndio wajengwao, naam wamjaribuo Mungu ndio waponywa. Haya ni maneno ya kiburi waliomwambia taifa la Israeli. Na alipokuwa anawaambia mnaponiibia, bado mnasema tumekuibia nini na tumekuibia kwa namna gani? Anawaamrisha Israeli katika sheria za Agano la Kale kwamba wamletee zaka na dhabihu, nyumbani mwake kuwemo chakula cha kutosha, ili muone kama sitawafungulia madirisha. Haya madirisha ya mbinguni, kama unavyoona Mungu ameamuru mvua inyeshe. Yaani hili ni tangazo la kumpendeza Mungu moyo wake, akawaridhia watoto wake walioko chini ya nchi ili waweze kuvuna au kupanda na kuvuna, kwa sababu wamefurahisha moyo wake. Kwa mtu mmoja anayeweza kutenda tendo jema kwa ajili ya Mungu, anasababisha hata watu wengine wapone, kanisa lipone. Humu kukiwemo na watu waaminifu, maana yake nchi ya Kahama, nchi ya Tanzania itapata neema ya mvua na baraka za mvua katika misimu yote. Tutalima na kuvuna, na katika mavuno yetu yatamletea Mungu utukufu, kwa sababu tutarudisha malimbuko kwa Mungu, tutatoa zaka kwa Mungu, tutatoa dhabihu na sadaka mbalimbali, ili Mungu afurahie, atufungulie madirisha. Na haya madirisha yakishafunguliwa na milango ikifunguliwa, hakuna anayeweza kufunga. If God say yes, nobody can say no. Kwa hiyo Mungu yuko tayari kufungua madirisha kwa sababu ya tendo jema la imani mnalolifanya kwa ajili ya kuhakikisha kazi yake inafanyika, ufalme wa Mungu unajengwa. Don't be too demander. Unapokuwa mtu anayeombaomba, una demand, unataka kuchukua, kupokea kutoka kwa Mungu, lakini urudishi kile ambacho Mungu anataka upeleke, urudishe.
Zamani kwenye sheria ya Musa, mtu ambaye alikuwa hatoi zaka alikuwa analaaniwa, na ndio maana sikutaka kusoma ule mstari kwa sababu ni andiko linalowahusu wana wa Israeli. Ndio maana kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 31 anasema, sasa basi hakuna hukumu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima imetuweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Hatuhukumiwi na wala hatushtakiwi juu ya kitu kingine, ila lazima tuwe waaminifu katika kutii maagizo ya Mungu ili madirisha ya mbinguni yafunguliwe. Nataka wana wa Mungu, Mungu afungue madirisha kwa ajili yenu. Mungu afungue milango ya baraka juu yenu. Mungu anaposema kama sitawafungulia milango au madirisha na kuwamwagieni baraka, na nyumba zenu zitajaa mpaka nafasi zipungue au zikosekane. Maneno haya hayawezi kufa wala kupotea, yatatimia kwa ajili ya wale wenye haki ambao watashinda jaribu hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, tunahitaji kujua majira haya yanazungumza nini. Tulisema huu ni mwezi wa kufurahisha moyo wa Baba au moyo wa Mungu. Tufanye kila inachowezekana, tutimize katika yale machache ambayo yatampendeza Mungu au yatamfurahisha Mungu, ili Mungu atumwagie baraka. Tunataka baraka miaka yote ya maisha yetu. Tunataka nini? Baraka. Usione leo una duka au usione leo unafanya biashara. Kuna mitego ya mwindaji inaweza kukuinda kama usipokuwa makini kuilinda hiyo kazi, kuilinda hiyo biashara, kuilinda hiyo ndoa yako, kuyalinda hayo mapato yako, mashamba yako, lazima uyalinde. Sijui hamjanielewa. Naye atamkemea yeye alaye. Huyo ni mnyama wa manyasini. Huyu mnyama wa manyasini haonekani, lakini anaweza akamomonyoa mtaji wako, akamomonyoa biashara yako. Tunapoomba leo, maana yake tumeweka kinga au uzio. Tunajenga uzio. Tumpendeze Mungu, tumfurahishe Mungu. Kila mtu kwenye nafasi yake ahakikishe anafanya hata kwa sehemu, maana yake hatuwezi kuyatimiliza yote, lakini tunafanya kwa sehemu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema, dunia imetupita. Na watu wengine wanaweza kusema, kwani tushindane na dunia? Tunataka kuwini roho za watu, kuzikamata roho za watu. Watu sasa wameshatupita sisi, hatuna uwezo wa kuwakamata. Hatuna mitandao ya kuwafikia, hatuna vyombo vya kuwafikia, hatuna vifaa vya kisayansi kuweza kuwafikia. Tunatakiwa tutumie hata mitandao hii ya kijamii kuhubiri, kuwafikishia ujumbe, kuingia redioni, kuambia watu. Kama ninyi msingesikia redio mngekuja, lakini redio imefanya kazi kubwa, na ndio maana gharama kubwa sana inatumika kuwaleta watu kwa Yesu. Sasa kama sisi hatujawa tayari kubadilika, tumeuona utukufu wa Mungu mwezi wa 11. Hakuna mwezi uliokuwa na majaribu mengi kama mwezi wa 11. Ni kweli sio kweli? Wa 10 na 11 tumesikia habari mbaya, na Mungu aliruhusu ili apime wenye haki ni nani watakaostahimili, wangapi watakaoshinda hayo majaribu. Na kwa sababu tumeshinda, tumfurahishe Mungu. Tumfurahishe nani? Furahishe. Fanya tendo moja tu la baraka kwa ajili ya Mungu. Kuna mahali amesema Bwana anazijua siku za wakamilifu.
Wakamilifu ni wale ambao wanatembea katika haki yao, wanaijua haki yao, wanajua haki ya Mungu, kwa sababu wao ni haki ya Mungu na wamezaliwa katika neema kwa njia ya imani. Kwa hawa wakamilifu ambao Mungu anajua njia zao, anajua siku zao, lazima na wao wajilinde, wajitunze. Jana nimefundisha hapa vitu vingi na nilikuwa narudia rudia leo, nikasema kama hatutakuwa wasafi, kama hatutakuwa wasafi. Wangapi wana maduka hapa? Wenye maduka. Wenye maduka kabisa. Acha ya masimenti wachafu wachafu tu. Tunazungumza chakula na mavazi. Sementi hata ukivaa gambuti ukavaa na overall haina shida, kwa sababu unafanana na vile vifaa. Lakini wale wenye maduka kama huyu hapo Onesimo anashona suti, unamkuta amevaa yebo yebo, alafu kavaa fulana ya mtumba, siji hata kushona nguo. Lazima tujitunze, tujilinde, tuwe wasafi. Hata ninyi wakina mama nyumbani mpendeze. Yaani baba akifika nyumbani asikute uso umejaa chunusi. Sugua hizo chunusi mpaka ziishe. Tunataka kuona mng'ao, utukufu. Amen. Hata kama una mvi, weka Carolite nini ile piko kuficha mvi. Sasa akikuta na mimvi mvi, anatafuta wale wenye nywele nyeusi. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni kikolezeo. Haleluya. Bwana anasema atamkemea yeye alaye. Lakini ili Mungu amkemee yeye alaye, umefanya sehemu yako? Jibu ni hakuna. Umefanya sehemu yako? Si tumesoma hapa au nilikuwa najisomea? Mmesoma mjasoma? Na nikauruka ule mstari mwingine, sikutaka kuwasomea kwa sababu ni kosa mimi kuwasomea. Kwa sababu unatoa tamko la laana kwa watoto wa Mungu. Ninyi hamwezi kulaaniwa tena na hamtalaaniwa tena. Fanya sehemu yenu. Kila mtu afanye sehemu yake. Ukifanya sehemu yako kwa yale yanayokupasa kuyafanya, itakusaidia sana kumfurahisha Mungu na moyo wake. Amen. Turudie ule mstari wa 10. Leteni zaka kamili ghalani mwangu. Turudi kwenye kitabu cha Mithali. Mithali sura ya 3. Mithali sura ya 3. Anasema mheshimu Bwana kwa mali. Ni mimi nimesema huu. Mheshimu Bwana kwa mali na kwa malimbuko ya mazao yako, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi, na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Kumbe Mungu anataka heshima. Ngoja nishuke kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mithali kimesemaje? Mheshimu Bwana kwa mali, alafu ndipo ghala zako zitakapojazwa wingi, na mashinikizo yako yatajaa mafuta au divai mpya. Kumbe unapotenda sehemu yako ndipo unaporuhusu Mungu atende. Unatangulia wewe, Mungu anafanyaje?
Lakini alishatangulia, ndio maana amekupa hata uwezo wa kufanya hicho unachofanya. Anataka aone kama kweli wewe ni mwaminifu katika kila alichoagiza. Kama mtasikia, msifanye mioyo yenu kuwa migumu kama wana wa Israeli walikuwa mioyo yao migumu wakaharibiwa jangwani. Mungu alituma nyoka kule jangwani, kwenye jangwa la Sini, wakawauma watu wakafa. Walimjaribu Mungu, walimdhihaki Mungu, walimkatalia Mungu kwenda alikokuwa anawaambia waende. Kwa hiyo Mungu ana njia nyingi za kukurudisha. Mungu anaposema nirudieni, na ninyi mnauliza tutakurudia kwa jinsi gani? Mnaniibia, anasema tunakuibia kwa jinsi gani? Anawaambia leteni sasa. Tunaleta. Kanisa kweli wote tunaleta? Nauliza, tunaletaga? Tunatoa sehemu ndogo sana ya kile ambacho tunapaswa kule. Kwa hiyo hapa tukitafuta wezi tunaweza tukafungwa wote. Wote. Hakuna mtu ambaye hawezi kufungwa hapa. Mseme ukweli leo, Mungu aseme tunatafuta mwizi aliyeniibia, tukamate wote waende polisi. Kama angekuwa na polisi, na nani angebaki? Biblia inasema kama Mungu angelihesabu makosa, ni nani angesimama? Ni kweli sio kweli? Kwa hiyo hatuna sababu ya kujihadi, kulinga kwamba sisi tuko vizuri, lakini bado tuna tatizo. Sema ninyi ni wezi, mnaniibia. Alafu akatamka mneno, wamefanyaje? Mimi sitamki. Leteni. Anasema ukishaleta kamili, hajasema nusu. Nini? Nitamkemea yule alaye. Anaitwa mnyama wa manyasini. Mfano, tunapolima mashamba, unalima mashamba vizuri, unaweka na mbolea, shangaa mahindi yote yamejaa tunutu. Wale viwavi wale wanaingia kabisa huku chini, wanaanza kutafuna. Wewe unafikiri ni nini? Ni nini hicho? Ni wadudu tu. Unafikiri ni wadudu tu? Kuna tatizo kwako. Unaambiwa hivi, wewe mwizi. Mwizi vitu vyake vinaibiwa, vinaharibiwa. Hamjaelewa bado? Leo mmesononeka. Basi ngoja tupunguze maneno ya ukali. Basi nyie sio wezi. Eti kuna wengine ni waaminifu kabisa kabisa, na ndio wanaowafanya nyie muwepo. Yaani wenye haki wachache wanafanya wengine wasiokuwa haki waliomo humu waishi. Hamjaelewa bado? Mnanielewa? Hamjaelewa? Shukuru wewe mwenye haki unawasababisha hawa wawepo. Sasa sisi wote tukiwa wenye haki, tukamfanyia Mungu anavyotaka, tukamfurahisha Mungu moyo wake, hivi ili kanisa litakuwa dogo hivi? Watu watakuwa wanakuja wachache. Wanakuwa wachache kwa sababu kuna vingine wanaitwa dumuzi. Kulikuwa na wadudu wanaitwa dumuzi, mnawajua? Unaweka nani mahindi kwenye gunia, baada ya siku mbili unakuta vumbi la unga. Waliingiaje? Wakaleta mifuko ya inaitwa nini, kinga njaa hapo atoboi. Na mwanadamu naye anavyojua kutafuta maarifa kuzuia majanga kwenye maisha yake. Sasa sisi dumuzi akiingia hapo tunamzuiaje? Maombi? Sio maombi. Fanya kile unachotakiwa kufanya, ndio kinga yako. Sio maombi, maombi tu. Unaomba na kufanya kile ulicho. Pale tumesoma, mheshimu Bwana kwa mali, ndipo ghala zako zitakapojazwa.
Chakula na wingi wa mafuta na divai kwenye mashinikizo. Mashinikizo ni marumbesa, madiaba mnaita mapipa. Unakuta kwa mtu ndani kumejaa mafuta, kuna divai.